Na sisi kupitia miradi ya TASAF, kama ambavyo mkuu wa mkoa amesema, miradi hii ilikuwa inakwenda kwa 70% tu nchini. Maeneo mengi ya mkoa huu wa Geita hayakuwemo kwenye mpango. Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani akasema anataka kuendeleza fikra za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere za kwenda kuondoa umasikini, za kwenda kupambana kuondoa umasikini, tuweze kujikomboa, tuweze kujitegemea Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita anaendeleza fikra za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye aliamini hatuwezi kujikomboa, hatuwezi kujitawala kwa ufasaha iwapo kutakuwa na kundi kubwa la watu wategemezi, yani masikini. Na ndio maana miradi hii ikabuniwa na waasisi wengine waliotangulia. Na leo hii tuko hapa Kanyara. Mkuu wa mkoa amesema katika mkoa huu kulikuwa kuna kaya 300 na peke yake, lakini leo hii kuna kaya zaidi ya ngapi? Zaidi ya
Vijiji 486 na mitaa 65.
Vijiji 486 na mitaa kadhaa. Lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita ni kuhakikisha tunazifikia kaya 1,500,000 nchi nzima. Tunaposema kaya 1,500,000, maana yake ni kwamba Watanzania takriban milioni 15 wataguswa na Mheshimiwa Rais. Watanzania milioni 15. Hatutegemei, hakuna kijiji, hakuna kitongoji, hakuna wilaya, hakuna mkoa ambao hautaguswa na fedha ambazo Mheshimiwa Rais anakwenda kuzitoa ili kwenda kuhakikisha kila Mtanzania anajitegemea. Tuwajengee uwezo, lakini tuwakomboe katika uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, katika uchumi wa kaya miongoni mwa kaya masikini.